Yes, mtazamaji karibu sana. Mbele niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Niko na Mchome Mapovu. Nikwambie kwamba safari hii amejipata, Instagram ana followers 100,000. Baba, umeroga nini?
Baba, watu wanaanza kuelewa ninachokifanya bwana. Huyo mimi 100,000 niliweka target ya mwezi wa 12. Kusema angalau mwaka nieneze followers 100,000. Yaani huu mwaka huu. Nikaa nimeweka huu mwaka yani hadi mwezi wa 12 ndo nieneze. Lakini bwana, ufalme wa Mungu mkubwa, watu wameanza kuelewa ninachokifanya. Mchome nimekuwa story in town.
Kata na keki.
Watu nimekata keki nimewapa mashabiki. Wamekula, nashukuru Mungu ya.
Bana Mchome, tuje na hili hapa ambalo limekuwa likitrend sana katika mitandao ya kijamii. Nimekuwa nikimfuatilia Instagram mmoja hivi anaitwa Fumbo, ameposti picha ambayo imekuwa kitrendi sana ikionyesha Clatous Chota Chama kama ana huzuni fulani hivi. Tunafahamu kabisa Clatous Chota Chama amekuwa anakosa namba katika kikosi cha kwanza cha kocha mwa Argentina. Unalizungumziaje?
Chama sio kwamba anakosa namba. Sema Chama kwenye first 11 ndio inakuwa mtihani, kwa sababu ukiangalia Chama ni usajili mpya. Na usajili wa Chama namba alizoenda kuna watu kawakuta. Na sio watu wa mchezo mchezo, ni watu kweli, kwa sababu panga pangua, Chama anacheza namba ya Maxi, namba 7, Chama anacheza namba 10, Chama anacheza namba 11. Yaani zile sehemu za kutengeneza nafasi na kushambulia ndo namba yake. Na ukiangalia hizo namba 3 Yanga wapo watu, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Pacome Zouzoua, kuna Aziz Ki. Pacome kuna moment inafikia anakuwa beki namba 3, beki namba 4, beki namba 2, hadi beki namba 5. Pacome anakuwa namba 6. Unamkuta hayo maeneo yote, anachukua mali nyuma anaipandisha juu. Pacome unamkuta kati, Pacome unamkuta winga. Kwa hiyo ni aina ya uchezaji ambao Chama kazi anayo, inabidi kweli ajipange kuwatoa kwenye form, na haikatazwi kwa sababu Chama sana anacheza. Hadi game ya finali sikatoa assist.
Ndio.
Kuwa na tabasamu au kuchekelea ni maamuzi yake binafsi, lakini Clement Mzize, lakini kusema kwamba Chama anakosa namba Yanga ni kwa sababu tu anaikosa namba Yanga ni mfano Kibwana Shomari.
Alimpa Clement. Kazini kwake
kuna kazi sasa hivi, Kibabage kazini kwake kuna kazi. Umeelewa? Kwa hiyo wale ndio watu kusema sasa hivi kupata namba imekuwa issue. Lakini Chama anawekwa hadi kwenye sabu, anapata namba anayo. Ni venye tu ambavyo tulimzoea kumuona Simba. Kwa watu wengi wanatamani alivyozoeleka Simba na Yanga iwe hivyo, ni tofauti. Ile ni klabu nyingine, ina format nyingine. Kwa Chama mdogo mdogo ataingia kwenye mfumo wa Master Gamondi na atapata namba. Bado ni mifumo tu.
Watu wananiambia, watu wa Rich Media kwamba tulizungumza ile hapa. Picha yake imekuwa kitrend sana. Uliona hii picha?
Nimeiona.
Wanasema kwamba ana furaha.
Hizi picha ziko nyingi sasa. Kuna hii moja hajacheka, kuna zingine amecheka.
Maana sio hajavaa medali.
Medali zingine alivaa akavua. Mambo ni mengi. Yaani unajua haya yote wanayofanya ni kujaribu kukosoa usajili wa Chama kwenda Yanga. Yaani kumfanya Chama asijisikie comfortable kuwepo pale. Lakini mimi naona kama Chama ana enjoy kuwepo pale kwa sababu amevaa medali ya pili sasa.
Ngao jamii.
Ngao jamii amevaa medali, afu kuna ile sio msimu uliopita ile amecheza South Africa. Toyota Cup.
Lakini kwa ngao jamii hata msimu
Msimu uliopita amevaa na huu msimu amevaa. Kwa hiyo kama angeendelea kubaki timu yangu, huenda hichi kipigo angeanza tena kumsema naye kauza tena. Yanga sikatufunga. Tungeanza kuulizana Chama amefanya nini, kauza tena. Kwa hiyo bora hata hivyo alivyoondoka. Wamwache akaanze maisha yake ya furaha. Ya mimi natamani aendelee kuwa na maisha yake ya furaha.
Watu wananiambia kwamba Chama bado mzee, lakini pia hajaingia katika mfumo wa kocha Gamondi, kwamba the way pira la kocha Gamondi ni kama la fast la kukimbia muda wote. Watu wanasema kwamba nilizungumza hili swala.
Kwani kati ya Mzamiru na Chama nani mzee? Mohamed Hussein na Chama nani mzee? Fabrice Ngoma na Chama nani mzee? Mohamed nani Shomari Kapombe? Uzee sio shida, uzee ucheze mpira. Ni strong the way you are, performance yako unamuelewa vipi mwalimu? Chama ni kijana wa zamani, sio mzee.
Yes, kijana
Wa zamani.
Sasa kijana wa zamani unamhitaji mchezaji. Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri sana. Na Yanga walichohitaji Chama apige assist. Sasa wewe vuta picha kila mechi anayoingia Chama amecheza mechi ngapi? Mbili, si ndio?
Yeah.
Katika mechi mbili moja ameassist. Mimi Chama nimeanza kumuona Chama kwenye ngao ya jamii na ile Toyota Cup kule aliingia kidogo dakika za jioni tena. Lakini hapa ametoa assist. Kwenye usajili wetu ni hayo hayo wa vijana, ni hayo hayo. Anayecheza namba yake ametoa assist mechi gani?
Namba yake.
Namba 10 mrithi wake. Ni mtihani. Kwa Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri, wampe muda, waache, simpe pressure. Lakini kinachoniaminisha ni kwamba Chama pressure za Bongo amezizoea. Ni mchezaji wa Tanzania wa muda mrefu. Kwa sidhani kama hayo maneno yanamsumbua.
Amsumbua kabisa.
Ata keep going, maneno ya kawaida.
Unaona kabisa Chama hamna mtu anamtoa hapa.
Kwenye form hawezi. Yaani Chama atashuka performance yeye mwenyewe akiamua, sio kwa ajili ya maneno ya watu. Alafu Chama ukimwangalia Yanga ana majukumu mengi, anakaba, anafanya pressing ya timu, anapandisha timu, anashambulia, ana assist. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Ngoja ligi ianze ndio itaonekana.
Ulimshuhudia Boka alichokifanya?
Chadrack Boka ni aina ya mchezaji ambaye Yanga walikuwa wanamhitaji. Na Yanga wanafanya usajili kwa mahitaji, hawakusanyi kusanyi tu ili mradi. Chadrack Boka bwana hakuhitaji muda kuingia kwenye mfumo wa Gamondi, wala hakuhitaji boosting yoyote ya mtu wala mwandishi. Kiwango chake kimemweka pale. Mchezaji kama unajua, unajua, if you know, you know tu.
Watu wanasema kwamba hakuna alichokifanya engineer kwa sababu Lomalisa na Boka ni wale wale tu kama wamecheza.
Nisikilize, Lomalisa hana speed ya Boka. Boka anashambulia, Boka ana energy, Boka anakaba, hachezi rafu, anatumia akili sana kwenye ukabaji, ana mbio kuliko Joyce Lomalisa. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye watu wengi walikuwa wanamhitaji kumuona katika namba ya Joyce Lomalisa. Alafu Joyce Lomalisa alikuwa yupo comfortable tena kuchezea Yanga.
Nini?
Ulikuwa hata ukimwangalia anakuwa kama anajilazimisha, amechoka. Wachezaji wana asili ya kuichoka timu, kwamba nimecheza kwa mafanikio muda mrefu, nahitaji changamoto nyingine.
Watu wanasema kwamba namba ile ya Boka watu wengi pale miguu mifupi sana, lakini pia Boka miguu yake ni mirefu. Wamelizungumzia sana.
Miguu sio shida, wala miguu kuwa mirefu wala mifupi, mimi kwangu sio kikwazo cha kukosa namba.
Mzee wa VAR tu.
Ni kwamba wewe ukiingia pale unafanya kitu mwalimu alichokuagiza. Kuna mechi utaona Kibabage anaanza, kuna mechi utaona ya Ukwasi anaanza, kuna mechi utaona Kibwana anaanza. Ina depend tu na mwalimu anawatumia vipi wale wachezaji na aina ya mechi ameapproach vipi. Kwa hiyo Chadrack Boka ni mchezaji mzuri sana, hahitaji muda wala kuomba maji, moja kwa moja first 11.
Msimu una mpya 2024 2025. Unaonaje timu zetu? Tunafahamu kabisa Yanga, Simba, Azam wamesajili kikosi.
Yanga ashajitofautisha. Yaani Yanga nadhani huu uwekezaji na aina usajili anaofanya sio kwa niaba ya klabu ya klabu za ndani tena, sio kwa niaba ya NBC tena. Yanga anafanya uwekezaji kwa niaba ya klabu bingwa kupambana na Ahly, Mamelodi, timu za huko, Esperance de Tunis huko ndio usajili anaofanya.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia anavyokutana na hizi timu zetu anatunyanyasa vibaya mno. Yaani anafanya unyanyasaji dhahiri shairi
Chupo unahuzunika timu yako.
sana. Yanga anatunyanyasa sana. Yanga kampiga Azam chuma 4. Kampiga Simba chuma za kutosha, refa akapitisha moja.
Ndio.
Kwa sababu ingekuwa zile goli sio goli halali, Simba tusingerudi sokoni kutafuta mshambuliaji, na maana zile goli ni goli kweli.